Nafahamu kwenye eneo la changamoto za vijana, hasa tunapozungumzia uhalifu ambao kwa kiasi kubwa unaathiri maisha ya wananchi wa nchi yetu hii wa visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba, tuna changamoto kwanza ya masuala ya udhalilishaji hasa watoto na kina mama, lakini pia tuna changamoto ambayo pia inahusiana na matumizi ya madawa ya kulevya. Nipongeze sana jitihada kubwa zilizofanywa na serikali zote mbili pamoja na wadau mbalimbali na wananchi kwa ujumla katika kupambana na changamoto hizi ambazo kwa kweli sio tu kwamba zinachafua taswira na heshima ya visiwa vyetu, lakini pia linaathiri na kuleta mmomonyoko mkubwa kwa maadili kwa jamii yetu. Ni jambo la kusikitisha sana kuona sasa vijana wetu wadogo wakiwa wanaharibika na matatizo haya ambayo yanaongezeka, japo tunajitahidi kuyadhibiti, lakini ili tuweze kukomesha lazima wananchi wote tuwe kitu kimoja katika kuyakemea, katika kuyazuia yasiendelee. Ni jambo la kusikitisha sana sasa hivi kuona kuna matatizo hasa yanayohusu watoto wetu wa kiume wakiharibiwa na baadaye kuongezeka wimbi la watoto, hususan watoto ambao wanajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Jambo hili halileti heshima katika nchi yetu. Jambo hili ni kinyume na misingi ya dini zote ambazo Watanzania na sisi Zanzibar ambao asilimia kubwa Waislamu tunaamini. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa hususan kwa jeshi la polisi ambalo hilo liko chini ya dhamana yao, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wamekuwa na desturi ama utamaduni wa kushiriki katika kuhamasisha vitendo hivi vibovu na viovu katika nchi yetu, kuhakikisha wanaendelea kuwachukulia hatua kali sana za kinidhamu, ili tuendelee kulinda maadili mema ya nchi yetu na kuepusha kuwa na nchi ambayo yenye vijana waliokuwa wameharibika, na si tu katika eneo la udhalilishaji, lakini pia hata katika eneo hili la matumizi ya madawa ya kulevya. Ni jambo ambalo linasikitisha leo kuona vijana wadogo ambao ni nguvu kazi ya taifa wakiwa wameathirika kwa madawa ya kulevya mitaani, na jamii iliyotuzunguka ikiwa inaona mambo haya kama ni ya kawaida. Kwa tushirikiane kwa pamoja kukemea matatizo haya makubwa. Tutakapofanya hivyo, hizi jitihada za serikali zote mbili katika kutokomeza maasi haya, uovu huu, zitaweza kufanikiwa, tuweze kuwa na jamii iliyo bora na jamii imara.